Hi guys, welcome back to my channel. My name is Mary Chege and if you are new to my channel, consider subscribing, like and share my video. So leo niko na babangu hapa. Watu wengi wamekuwa wakiniambia nilete babangu na babangu ndio huyu hapa. Wacha aambie jina yake.
Sami Kamau.
Sami Kamau. So huyu ndiye babangu na amenilea na shida sana mpaka mahali tumefika. So nitaanzia na kuambia venye babangu aliandikwa, yani amekuwa akifanya kazi ndio aweze kutulea. Kwetu tuko watano na babangu na mamangu ametulea na shida sana. Sasa babangu siku moja washaiandikwa Nakumatt, si ndio dad?
Ndio.
Wakafanya Nakumatt wakiwa na brother yake, but babangu ilifika mahali wakafutwa, si mlifutwa?
Tulifutwa.
Wakafutwa Nakumatt. Sasa venye ni babangu tukamuuliza kwa nini alifutwa Nakumatt. Saa hizo mlifutwa Nakumatt juu ya nini?
Kazi ilikuwa ndogo, ndio tukasimamisha watu wengine.
Lakini venye babangu alisimamishwa kazi, walipitia sana. Babangu alikuwa anapitia mashida mingi sana mpaka kushona viatu, si ndio?
Kushona viatu.
Alafu ikafika mahali polisi walikuwa wanaonea babangu sana, hadi kuna time alikuwa ameshikwa akafungiwa miaka kama 5, si ndio?
Ndio.
So mi nakumbuka hivyo nasikia vibaya, si ndio dad?
Ndio.
Haya, ikafika mahali haya, Mungu atanipea roho ya kuendelea mpaka saa hii venye babangu wako wakaenda wakapata kazi ya mashamba, walikuwa wanafanya kazi ya mashamba, akafanya mpaka ndio ikafika wakati wa kurudi hapa. But saa hizo babangu akifanya kazi ya mashamba alipitia mangumu, watu walikuwa wanamtesa huko, si ndio? Watu walikuwa wanakutesa huko sana.
Ndio.
Sasa eh?
Hiyo ni maneno ile nimepitia.
Yaani tulikuwa tunalia sana na watoto wetu kwa sababu hata mamangu alikuwa anapitia mashida sana sana sana, na mpaka wa saa hii hata hajakaa sana kutoka babangu aumie mguu, ni watu walimchapa wakimwambia, unajua babangu kuna time alikuwa mwizi, si ndio dad? Ama hiyo
Ndio.
Sasa watu waliniambia nipeane story yangu, nikikumbuka hizo story nasikia kama nitalia. Hata saa hii venye mnaona babangu, kuna time anatafutangwa na mapolisi hata huku mahali yako ni kujificha, si ndio?
Ndio.
Ehe, juu tunapitia. Nikikumbuka hizo vitu ninalia sana. Sasa ili video ingine yenye nitawaletea babangu ataongea kulingana na zenye ashaipitia. Hata kuna time tungekosa hata vitabu, babangu hata akiomba hapewi. Si tumepitia mashida mingi sana sana.
Shida mingi sana.
Hata saa hii venye mnaona babangu ni ukweli amepitia sana, lakini mapolisi ndio wamemuhangaisha kwa miaka 5 wakimtafuta. Hata Nairobi venye alikuwa amepitia mambo magumu, hata kunyimwa chakula huko venye alikuwa anatafutwa na mapolisi, si ndio?
Ndio.
Sasa hiyo ingine yenye nitawaletea video ni venye babangu atawaambia venye alisucceed kutoroka kwa polisi ndio akakuja huku. But sasa sitaki ati hiyo story iende sana juu mapolisi wanaweza mtafuta, si ndio? Mapolisi si wanakutafutanga mpaka wa leo. Sasa mtuombee sana kwa hiyo video, na ninaombanga sana. Sawa, asante. Na hii video ikienda ndio nataka scholarship, na nikipata nitashukuru sana. Sasa mmesikia babangu yenye amepitia, na Mungu awabariki.